Mchumba.
Huo ndio umbea wenyewe ambao nataka unipe. Yaani leo huyu huyu kwamba kapata mchumba, yani kirahisi rahisi kwamba leo kapata mchumba si vitu gani?
Sikiliza sasa. Mwenyewe kasema mchumba wake ni mzuri, ana nidhamu, ana heshima, ana adabu, yani mzuri, ananukia.
Ndio mnavyoongopeana
Ila hayo ni maneno yake. Mimi haka simjui wala nini.
hivi. Mke wangu, kuna kitu chochote ambacho hakijui kuhusu Lei? Kwa tukio lilomkuta mara ya kwanza kataka kuvishwa pete ya uchumba, mchumba huyo mwenyewe kapita kushoto. Hivi unajua maumivu ya mapenzi wewe? Unadhani leo hii kwamba kirahisi rahisi tu kwamba mdogo wangu anatafuta mtu huko, yale maumivu?
Basi mpunguza sauti.
So taratibu. Hapa ni nyumbani bwana. Taratibu nini? Yaani tungekuwa tunawazungumzia majirani ndio huo umbea kwamba tupige umbea taratibu kwamba tuzungumzie chini kwa chini. Umbea wenyewe uko ndani afu umbea wenyewe wa uongo. Kirahisi rahisi tu hivi. Bwana wewe mke wangu wewe mwacha mambo haya. Afu na kitu kingine ambacho ukijui sasa. Mimi nilivyozungumzaga na mdogo wangu kwamba akipata mchumba yeyote yule, break ya kwanza kabisa aje hospitalini kule. Sasa eti kirahisi rahisi hivi eti ile ikapata mchumba. Labda wewe sio mdogo wangu mimi ninayemjua. Unachukulia rahisi. Famasiala ni.
Sasa ndo kashapenda tena hivyo.
Endelea ni hivyo hivyo kuongopeana.
Lei. Ah, mama mtu, unafanya kazi siku hizi apartment hizi si apartment hizi.
Unaniuliza kama nani?
Mimi si baba mtu, kwani mimi na yeye tunaogomba?
Wewe unajisaulisha eh? Wewe ukumbuki mimi ulivyoniumiza moyo wangu.
Sasa mimi mamangu hujizima data, mbona umeniacha ghafla? Mimi kipindi kile nilikuwa sijajipata. Alafu ukiangalia sasa hivi hapa eleni yenyewe nimezisahau nyumbani. Mimi nimejipata sasa hivi maokoto yapo.
Wewe ulioniacha mimi siku ya uchumba wangu. Eh? Tumepanga kabisa tunachumbiana mpaka familia nimeiambia. Eh? Siku ya kunivalisha pete. Hey.
Kwa hivi vizee leo ndio vinakufanya unakuwa kama chiriku, unapiga piga story, unanisahau mimi upendo wangu mamangu. Mimi sijaachwa. Mimi nikiachwa napewa evidence kwamba nimeachwa. Mimi siwezi kuachwa haraka sijui. Hivi vizee vina show yote. Mimi napiga show mwenyewe anajua nimetaka kuandikwa pale kwenye poster pale hospitali ukataka kuniandika kwamba mimi napiga show. Unaniacha mimi kisa hivi vizee?
Hakuna cha kizee humo ndani. Kuna mwanaume kama wewe, tena alika kama yako, ambaye anajua kunihudumia, anajua kunipenda, sio wewe. Wewe umeshindwa kunihudumia, umeshindwa kunifanyia chochote katika maisha yangu.
Oya! Sikia! Oya! Ni mwanangu nahudumia. Sema rasta tu hizi mwanangu, kipindi kile nilikuwa sijajipata mamtu. Ni ugonjwa wangu kinyonyeshi.
Karibu. Karibu. Kwema?
Yaani nimeboeka sana leo.
Haujapapenda?
Nilipokuwa naingia kuna mtu amenikwaza.
Ni nani?
Sema achana naye. Haina haja.
Sawa, karibu.
Asante. Pazuri
Oh, umepapenda eh?
sana. Ah, pazuri jamani. Anavutia. Hata hujaweka soda kwenye fridge jamani, baby. Pazuri sana.
Oh, karibu.
Hivi hapa unalipa bei gani? Samahani lakini kwa kukuuliza hivyo. Kwa sababu nakupenda sana, yaani natamani kujua vitu vingi sana kukuhusu wewe.
Pesa ndogo sana, ila Mungu akijalia na imani tutakuwa na kwetu. Napokuangalia macho yako Watoto wangu watakufanana sana. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Nikuangaliapo uso wako ni dawa moyo wangu. Nakupenda sana.
Lala kifuani kwangu kipenzi, lala, lala kifuani kwangu lazizi.
Lakini mimi siamini bana, unanipenda kweli?
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba sikupendi. Nakupenda sana.
Lala kifuani kwangu
Kwangu hilo limeisha mia mia. Ila jua nakupenda sana. Kwa sababu nimepitia mengi sana before ya wewe kutokea katika maisha yangu. Nimepitia vitu vingi sana. Na ndio maana that's why nakupenda.
Asante.
kipenzi changu, nakupenda wewe, sina mwingine, wewe ndo roho yangu, nakupenda wewe, usisikie wengine, nitakujali na kukuthamini, wewe ndo kichuna changu, nitakujali na nakuamini, ushaniteka mwenzako. Oh, oh mama, oh, oh.
Mke wangu, asubuhi yote hii unapendeza, unaelekea wapi? Mke wangu,
Bwana tusipigane kelele asubuhi asubuhi, sawa? Chai iko mezani, ukiamka hapo nenda kanywe chai. Sitaki usumbufu. Maswali ya kuniuliza asubuhi naenda wapi sitaki.
sawa,
Tunavurugana vurugana tu. Kuharibiana siku asubuhi asubuhi.
bado nina kumbukumbu nzuri za mahusiano yetu tokea tulivyoanza mpaka tunaingia kwenye ndoa. Tulikuwa tunapendana sana. Hukutamani kuiona huzuni yangu, hukutamani kuyaona machozi yangu. Kila nikitaka kuufariji moyo wangu kuwa ni wakati, lakini bado nafsi inaniambia kuwa hili ni tatizo. Mke wangu,
Bwana nikwambie tu kweli. Ujio wako hapa ndani haujanibariki. Kiufupi sijafurahishwa nao. Sio, unanielewa? Yaani huo ndio ukweli, nimekwambia ukweli.
mimi ndiye mume wako, huna mume mwingine tofauti yangu mimi. Usijidanganye kwa hilo. Ninaamini tu ni wakati utapita.
Mume wangu, nimekubali. Wewe ni mume wangu. Mimi natoka, sawa? Ukiamka chai kwa sebuleni. Tusisumbuane kwenye simu, sawa?
Haya mapenzi yanauma kishenzi, haya mapenzi yanauma kishenzi. Nilimwamini nikamthamini, ila kaniona bweke. Nilimwamini ila leo ndo namwacha aende. Haya mapenzi hayana maana. Oh, haya mapenzi yananichanganya.
Ah, mke wangu ndo utakulala hivyo na nguo jamani. Hmm?
Wekesi, mbona uko kama niona jana? Mimi tangu lini nikapanda kitandani nimevaa hivi?
Mimi mwenzako nataka kutoka.
Sasa mke wangu, siku unatoka unaenda wapi? Unajua nimekumisi muda mrefu mke wangu. Hmm? Mama mtu. Baby, baby.
Wewe, hebu bwana niache.
Baby. Jamaa, baby.
Kesi ujue ugomvi haujaisha.
Baby. Sasa ugomvi mke wangu si wanagombana huku. Yaani wanandoa, nikwambie mke wangu, wanandoa wanagombana hapa, hapa kwenye kinywa na hapa, lakini huku wanapatanaga, ndio maana unakuta kwenye ugomvi anapatikana mtoto. Eh, njoo basi tengeneze mtoto.
Kama lina akili.
Njoo.
Hebu achana na mimi.
Baby. Njoo bana.
Mimi najua
Wewe. Wewe bana. Jamani wewe. Njoo kwambie, njoo kwambie. Njoo kwambie.
alafu nalala mara moja.
Usilale mara moja mama nani?
Nyoo.
Baby, baby.
Mr. Christopher, unajitahidi sana kuzulia kliniki.
Nilikuahidi dokta, lazima nitimize.
Lakini moja ya kitu ambacho kinanichanganya kwako, Chris, wewe ni mtu wa aina gani?
Dokta, mbona umeniuliza swali ngumu kiwepesi hivyo?
Sina maana mbaya, lakini naona toka uje kwenye maisha yangu kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa. Ujio wako katika maisha yangu najihisi kama niko mahabusu hivi, maana sielewi elewi.
Dokta, uwe huru. Chris ni mtu mzuri sana, lakini kuna wakati najihisi kama mwenye hatia.
Hapana, kwa sababu ujue Christopher, una ushawishi fulani hivi ambao unaweza ukamshawishi mtu yeyote yule na asikatae kufanya jambo lako endapo pale ukiamua hilo jambo lifanyike kwa wakati huu.
Dokta, toka awali nilikwambia kwamba nitakuwa mwaminifu kwako. Yote ni matunda ya ushauri wako. Ndio maana Christopher, sijawahi kutoka kwenye mkataba. Nipo kwenye mkataba.
Ila Mr. Christopher, mimi ningeomba jambo moja. Zingatia sana dawa.
Ni lazima.
Meza dawa kwa wakati, kila kitu kitakuwa poa kabisa.
Pia na kinga. Umesahau dokta.
Nahisi kwa karibu na kifo changu, nauona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama. Nahisi kutofika kila siku enda kwa Mungu. Maumivu yanachoma nafsi, wakuniliwaza simpati, niko peke yangu na giza langu. Dhuluma malipo yake mateso, kujidhulumu siwezi.
Oh my God.
Shemu lake hilo.
Baby.
Oh yes. Ehe, mimi naondoka hivi sasa.
Ashe, ngoja kidogo kwanza nikuulize swali.
Wewe uishi mada.
Hivi ile swala la Chris kutokupatikana kwenye simu nalichukuliaje?
Ah, mama. Yule unakuta wakati mwingine ana kazi nyingi, lakini kwamba wewe Chris, wewe unajua kabisa anapokupenda. Una wasiwasi wa nini? Eh?
Wewe hilo unachukulia poa kabisa.
Punguza pressure mama.
Aya, na huyu binti nimekuta kaseviwa Mosi.
Siri, siri yangu. Nahisi kwa karibu na kifo changu, nauona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama. Nahisi kutofika kila siku enda kwa Mungu.